Ina maana mume wangu ni mchawi? Ndio maana anakuwa na mambo yanapindisha pindisha. Kila ukimuuliza vitu ananificha. Ina maana anahusika na hivi vitu. Yaani anahusika kabisa. Hivi vitu visingekuja huku.
Hivi shemeji anajua kama wewe mchawi?
Hapana, afahamu lolote. Alafu hapo umenikumbusha kitu. Jana asubuhi nahisi mkuu alifika pale nyumbani na akutoka hivi hivi, alimpa vitisho sana mke wangu. Zilo, ngoja nikuulize kitu. Hivi mkuu ulimwambia kama mimi anifuta kwenye uchawi?
Hapana, sijamwambia kitu chochote.
Kwa nini?
Haya yote umeyataka we mwenyewe, na usipokuwa makini mke wako utamkosa.
Tamkosa? Kivipi yani?
Sina mengi ya kuongea, fanya upelelezi umjue adui yako ni nani.
Kwa wale wote wanaohitaji sehemu nzuri ya mapumziko, usijiulize wapi unapata sehemu tulivu na yenye huduma bora zaidi. Jibu ni hili sasa. Karibu Aletalu Guest House. Inapatikana Mshangano, njia ya kuelekea na Manyigu, mkabala na soko la Mshangano. Ukitaka kuwapata,
Tupigie kwa namba hizi hapa: 06 74 03 50 30. Narudia tena 06 74 03 50 30. Kwa namba nyingine ambayo ni ya Voda 07 44 27 50 30, 07 44 27 50 30.
Aletalu Guest House ina huduma bora, mazingira safi na parking za magari kwa wale wenye nayo.
Karibuni sana. Huyo Zilo umekutana naye?
Mke wangu, hivi hiyo tabia ya kuanza kuniongelea huku unaangalia pembeni imeanza lini? Hmm?
Hivi unajua mimi mdoto nimekaa hapa nilikuwa nakusubiria wewe urudi. Nilikuwa nasubiria ulete hizo koto zako hapa nyumbani. Hivi mume wangu, wewe ni msiri sana, si ndio hivyo? Hayo mambo yako unayoyafanya, ulijua kwamba mimi sitajua? Ah? Aya. Ina maana wewe ni mshirikina. Mume wangu wewe ni mchawi?
Yaani ina maana mimi ni mchawi? Mimi ni mshirikina? Umefika stage mpaka ya kuanza kunivunjia heshima sasa, si ndio?
Ah.
Aya, unasema mimi mchawi. Una ushahidi gani? Una ushahidi gani nakuuliza? Unanitusi? Unanitukana? Umenikosea sana mke wangu.
Wewe sio mshirikina.
Sana.
Unajikataa kabisa, unaona kuwa wewe sio mshirikina.
Of course.
Eh?
Yeah, mimi sio mshirikina.
Subiri. Hiki cha nani? Anamiliki nani hiki? Na wakati huo ndani tunakaa wawili tu, anamiliki nani na kuuliza?
Ina maana wewe ndio ulifika pale nyumbani kunichungulia au sio?
Kweli kesho wangu nimedharaulika sana. Nimefika saa ngapi mimi?
Mkuu, kile kibuyu ulinikabidhi wewe mwenyewe, wakati unajua kabisa nguvu zako wewe zote zipo mule.
Wewe ukanikabidhi hazina. Zuga, chukua hizo. Sasa nakupa onyo. Kuanzia leo hii utaponiona mimi niite baba. Sawa? Kuanzia sasa nataka uniite nani?
Baba.
Kaza sauti. Nani?
Baba.
Toka. Toka. Cha moto utakiona.
Mke wangu, haina haja kufika kokote. Mimi nitakuelezea kila kitu.
Nataka unipe majibu yaliyokamilika. Hiki kitu ni cha nani na anamiliki nani? Sijui unanielewa? Nataka maelezo. Hiki kidude huku ndani kimefuata nini na ni cha nani? Kimefuata kitu gani? Na humu ndani tunakaa hapa.
Mke wangu, mke wangu, hebu nisikilize mke wangu.
Yaani sitaki nikuelewe kabisa. Sitaki nikusikilize chochote.
Mke wangu, hebu nisikilize.
Nataka nakusikiliza nini?
Mke wangu,
Maana kwanza muda nimekuwa nakuuliza maswali ukawa unanikatalia. Hiki nini? Nini hiki?
mke wangu, naomba nisikilize basi hata mara moja tu. Nipe nafasi moja tu ya mwisho nikuelezee. Tafadhali. Najua nilikuficha kwa muda mrefu mke wangu, lakini please mke wangu, naomba nielewe basi. Nipe hata nafasi moja tu nikuelezee hivi vitu vyote. Tafadhali mke wangu.
Nakusikiliza. Labda hicho utakachokieleza kitanishawishi labda, ili niweze kukuelewa. Kitanishawishi eh? Kwa sababu si mara moja wala si mara mbili.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, usifike huko basi. Sawa, mimi nimekiri nina makosa, lakini usinihukumu kwa kiasi hicho. Makosa ameumbiwa mwanadamu mke wangu, hajaumbiwa mnyama mwingine. Naomba nisamehe basi kwa hili, nihifadhi tena mke wangu. Unatambua jinsi gani ninavyokupenda mke wangu, usije ukautesa moyo wangu alizaidie mke wangu. Haya mambo yanazungumzika mke wangu, tafadhali
Kwa hiki. Inazungumzika kwa hiki.
mke wangu,
Yaani ulikuwa unataka mpaka nijishuhudie mimi mwenyewe kama nilivyojishuhudia hivi? Hapana. Hapana.
tafadhali mke wangu, tafadhali mke wangu, tafadhali. Mimi nitakuelezea kila kitu mke wangu, sitakuficha kitu chochote kile. Naomba nisikilize basi mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Zuga, utalipia kwa hili. I swear.
Mkuu, umeamini maneno yangu sio? Eh? Nafanya yote ujue nifanye lolote sababu na nguvu.
Zero, hata kama sina nguvu, lakini sio ndo unanidharau kiasi hicho. Kumbuka mimi bado nitakuwa mkuu wako tu.
Unasema? Unasemaje wewe? Na hilo likaniki lako muongeze na wewe na mimi uchawi basi.
Zero, nataka mimi na wewe sasa tufanye plani ya kumwangamiza Zuga.
Wewe unafikiri utaniingiza kwenye mtego kama safari ile? Nimekuambia hivi, wewe na mimi uchawi basi. Nenda mwenyewe. Una shilingi ngapi? Ushirikiane.
Yaani leo ina maana kushirikiana mpaka hela? Kumbuka mimi nilikuwa mkuu wako na ulikuwa unaniheshimu sana. Si wewe ulikuwa unapiga magoti kila mara, leo unanigeuka.
Mkuu, kama huna hela mimi naondoka. Ndo naondoka hivi au nini mkuu? Eh? Sasa ndo naenda mazimu.
Zero mwanangu. Ah? Zero, ndio unaniacha hivyo mwanangu? Poa tu.